Ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Habarini za asubuhi. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa na afya njema na hatimaye tukaweza kushiriki zoezi la usafi asubuhi hii ya leo tarehe 14 mwezi wa 10 2023. Sote tunatambua siku ya leo ni siku muhimu sana ambayo kama taifa letu tunaadhimisha kumbukumbu ya kuondokewa na baba wetu wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo siku hii tumeona pia tuitumie kwa ajili ya kufanya usafi. Lakini ndugu zangu, hivi majuzi tarehe 12 tulikuwa na mkuu wetu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko kwenye kikao chetu cha ndani akiwa na maelekezo mahususi, lakini elekezo mojawapo lilikuwa masuala ya usafi. Kwa hiyo leo pia pamoja na hiyo, tukijua leo ni kumbukumbu muhimu kwa taifa letu, lakini pia tuko kwenye utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyoyatoa ya kuhakikisha mkoa huu, mkoa wake pamoja na mji huu wa Mpanda, hususan katika eneo hili la Ilembo ambayo linabeba sura ya mkoa, linakuwa safi muda wote. Sasa ndugu zangu, ninayo machache ya kuyaacha kwenu. Najua sote tulikuwa pamoja toka asubuhi tumefanya usafi, lakini usafi huu hauishii kwa siku ya leo tu, kwamba tumefanya usafi siku ya leo, siku nyingine kuto kuendelea kufanya usafi. Kuanzia leo tunataka kuona eneo letu la stendi hii ya Mizengo Pinda linakuwa safi muda wote. Stendi hii inabeba, inasafirisha, na hapa wanakuja watu wa mataifa mbalimbali kwenye eneo hili. Kwa hiyo wanapoondoka na sura ya uchafu, manake wanaondoka wakijua mji wetu wa Mpanda ambao unabeba sura ya mkoa, wanaondoka na taswira sio nzuri, na sisi kama viongozi hatuwezi kukubaliana na hiyo hali. Kwa hiyo nitoe elekezo kwa mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda ambaye anasimamia hii stendi ya Mizengo Pinda kuhakikisha muda wote stendi inakuwa na mazingira safi, mazingira yanayovutia, mazingira yanayobeba sura ya mkoa wa Katavi. Maeneo yote yafanyiwe usafi pamoja na eneo tulokaa, lakini kuna mitaro. Sasa hivi tunaelekea msimu wa mvua na tumeshapokea tahadhari ya kuwa na mvua kubwa. Kwa hiyo mitaro inatakiwa isafishwe muda wote mvua itakapoanza, maji yaweze kutiririka na yasiweze kusababisha maafa yoyote katika eneo hili la stendi. Lakini jambo lingine tumeona hapa kuna wajasiriamali. Tumeona kuna vijana wetu wa machinga wanafanya kazi pale, na mimi nawapongeza sana kwa kufanya kazi, kutafuta kipato halali. Sasa eneo lile ukiliangalia halijakaa vizuri. Hii stendi ina mabilioni ya pesa, lakini vile vibanda kwa kweli vinachafua taswira ya hii stendi yetu. Kwa hiyo elekezo lingine kwa mkurugenzi, wahakikishe vijana wale wa machinga wanawekewa mazingira mazuri yanayoendana na sura ya stendi yetu ya Mizengo Pinda, na mazingira hayo wawekewe mapema kabla ya kuanza kwa msimu wa mvua. Tunajua hapa mvua ikinyesha vile vibanda, na kwa sababu ni mvua inaweza ikawa mvua kubwa, tunajua vile vibanda vijana pale mazingira yenu yatakuwa mabaya, lakini ukiacha kuwa mabaya inawezekana mali zenu zikaharibika, hapo kesho na kesho kutwa mnakuja tena kwa mkuu wa wilaya, mama tumeharibikiwa. Kana mtu ametupa uchafu wa aina yoyote, kuna ndugu kazungumza, hata ukivuta sigara hadharani hairuhusiwi. Kwa hiyo lazima tuweke mazingira yetu yawe vizuri. Ukimwona huyo anayevuta sigara, huyo anayechoma, tusikilizane sasa. Huyo anayechoma mioto bila utaratibu, ukimwona wewe mkamate, atatozwa faini 50,000 na utapewa 10,000 yako.